Majani yote.
Hiyo sio kwa stimu hiyo baba.
Una mchunga?
Uwe mchunga? Yaani mimi nachunga, mimi sijaichunga mbuzi.
Sasa jitoe akili. Sasa ndo unasema unavyo vyote, una uyoga?
Uyoga? Uyoga unapata wapi vichuguu Dar es Salaam? Hakuna vichuguu huku.
Minyanya, minyonyo.
Minyaa?
Minyonyo.
Hiyo napofua macho. Minyonyo hiyo. Ni vigumu.
Mlenda mgunda.
Mlenda mgunda?
Au mnavu nao. Mlenda mwage. Uduvi.
Au kijijini sana.
Ausungu.
Sasa uduvi huo
Jamani.
Wewe tajiri yangu huyo.
Tajiri. Vipi?
Mwemwe.
Mboga mboga unazo za kutosha?
Kama kawaida yangu.
Yaani unajua tajiri? Sasa hivi nataka mtu tunakula mboga za majani tu ndani. Yaani sasa hivi nyama humu ndani hamna, kama tuko kwa lazima tu.
Na mimi kama kawaida yangu nahakikisha kwamba zote zinakuwa ni kijani. Sasa.
Unajua kakaangu ana matatizo. Sasa hivi macho yake yamekuwa kama hayaonioni vile. Sasa nataka nimtengenezee huu ili macho yake yaone vizuri. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi dozi zake ndio hizi.
Wewe komaa. Komaa.
Taji mboga nzuri nzuri au sio? Unasema hizi?
Dada bwana, micheche yenyewe nalimo bondeni, unajua natoka kwenye vyoo gani bana, maji yanateremka huko kwenye vyoo.
Wapi kwa Madiba?
Bana huko Msimbazi.
Msimbazi City.
Bana niache.
Unaona hizi?
Usije tena sunzua ujifunza tupwa.
Mboga nzuri hii kijani. Kama msichana mzuri kabisa Wewe komaa.
Na kuona hamna nyama, hamna nyama, hamna nini. Fagilia.
Sasa unakuja kuchukua jioni la.
Bana kabisa
Iminaitango mimi naitwa Gondo Msambaa. Ndo nimiliki kampuni ya Wasambaa Modo Tanzania. Nahusika na mamodo na ishu nyingine nyingi. Lakini zaidi zaidi nahusika katika kutangaza utalii. Na kampuni yangu ya kukamata vipepeo na kuwapeleka Ulaya. Kama kisikele, wewe ndio kipepeo. Ile ndio kampuni yangu bwana. Nashukuru kuwafahamu sana.
Tunashukuru pia.
Karibuni sana.
Asante.
Kitu ambacho kimenileta hapa, nimevutiwa na muonekano wenu nyinyi. Kwanza mnaonekana ni wanawake warembo sana. Mna kila sababu za kuniongezea mimi shobo kutoka meza ile kuja hapa. Kwa sababu mna mvuto zaidi hata ya asali. Hongereni sana.
Asante.
Unajua nimewachagua na kusogea hapa kwa sababu mwaka jana kampuni yangu ilipata hasara kubwa sana. Unajua nilijitahidi kuchukua mamisi ambao wametoka kufanya umisimisi wa kategori mbalimbali. Nilivyowaleta niliwaona wako tofauti kwa sababu kampuni yangu inahitaji kumtengeneza mtu modo, asiwe modo tu, awe mfano kwa ajili ya taifa. Asiwe misi tu kwa sababu, awe misi kwa sababu ya taifa. Nikaona niwachukue niwalete pale, nikatoa gharama yangu na kampuni yangu ilitoa dola za Kimarekani na dola za shilingi ya Tanzania. Ushawahi kutumia dola ya shilingi ya Tanzania? Mimi ndo wa kwanza kuileta hapa. Nikawapa wale wengine walienda wakanunua sukari gulu. Sikujua sukari gulu ina kazi gani. Wengine wakaenda kununua yale mawe ya kulamba lamba ng'ombe, ushaona ng'ombe katika mazizi yao yale wanakonda konda na kutengeneza afya ya mifupa. Wengine wanaenda kununua yale wakala wakalamba, wengine wakanywa majani ya chai kwa sababu ya kupunguza, ili mimi nikiweza kuwapiga picha kwa modern katika cover ya nanili langu lile waonekane warembo. Si wakaja sasa siku ambayo tunafanya usahili mzuri. Napiga picha, mtu anatokea katika picha amekaa fuvu hivi. Yes, skeleton. I saw this is a skeleton. Nikaona siwezi kuweka skeleton katika kampuni yangu. Ndai ambaye ataniamini mimi kama kampuni yangu inaleta mamodo wazuri. Nikasema I must to show someone who can save my office. Nikaona no, zaidi ya nyinyi. Nyinyi ndo mtanitendea vyedi. Ndio maana nikaona nyinyi mnanifaa.
Kwa hiyo karibuni sana, nawakaribisha. Naomba tutengeneze urafiki. Maisha siku hizi ni kutengeneza partnership. Maisha ni kutengeneza uwepo wa fursa sawa, ili vijana tusibweteke, twende hali sawa na maisha yanavyosema.
Ndio.
Msio wanawake vidakatonge tu. Na ninavyoona nyinyi kama mjamaliza chuo kikuu mwaka jana uliopita, basi mtakuwa mmemaliza mwaka huu na mmepata ajira. Au naogopa hapa Kweli kabisa mimi naotea.
Ni kweli.
Mimi nataka niwafanye wanawake muwe bora sana. Nataka msio wanawake wa mizinga. Nataka muwe wanawake wa kuchonga nyuki. Umenielewa? Mwanamke wa kuchonga nyuki sio yule anaitwa na bwana wake, baby njoo sehemu fulani. Oh, naomba nauli. Baby sijui njoo sehemu fulani. Baby naomba nauli. Mwanamke akiwa unaombaomba nauli sana kama konda, hakuna mwanaume atakaye kupenda. Anayeomba nauli sana ni konda, sio mwanamke. Mwanamke atakuwa akipiga simu, uko wapi baby? Just give me 5 minutes, I'll be there. Yes. Sasa nataka twende sawa hivyo, sawa eh?
Mm.
Natumaini mtanisupport sana. Au kuna jambo lolote?
Sawa.
Kama kuna wote zungumza tu.
Si hatuna shida.
Kwa kweli eh? Maeneo haya mnaishi sehemu gani hapa?
Ha, tunaishi Tabata.
Tabata eh? Ah, Tabata kwa Walabata. Lazima mkae. Ujue hata watu wa Tabata ukiwaangalia tu ni watu wa Walabata sana. Huwezi kukaa Tabata kama hujui kula bata. Ukikaa Tabata unakula kuku baba, labda miguu. Tabata ukikaa lazima ujue kula bata bwana. Na Tabata ukiona mtu anafanya maisha ujue mganga. Tabata wengi huwa wanaishia kuishi katika nyumba za ulisi wakifanya masiara. Hata wanaume wa Tabata wana six pack. Wana vitambi party. Wana kura bia, kura bia. Wana vitambi wengi kwa sababu ya kula bia. Karibuni sana. Karibuni katika show ya Gondo, watumishi wengine na mambo mengine. Nipe bwana namba yako ya simu na wewe nipe pia, tutawasiliana. Alafu kwa nini mnakunywa hivi vinywaji vinaleta nzi hapa? Au nywe bia?
Natumia leo sijisikia, yani siko poa.
Ujisikie unaweka pamba. Kunywa bia pesa zikutoe wewe. Unafikiri pesa inaenda kwa mwenye shida? Niandikie namba yako hapa. Ya simu hapa kilongalonga mawasiliano. Alafu ninavyomtazama huyu kama ni mtu wa Moshi. Naona tu Mlima Meru hapa. Alafu wewe ni kama Msambaa wewe. Naona kama una dimples zimeingia ndani kama yale mapango ya Amboni. Ah, mko vizuri sana kwa kweli, mmenifurahisha. Mhudumu, wape soda 10 10 mpaka wafatwe na nyuki. Mimi ndo Gondo.
Mwanangu una akili wewe?
Akili ninazo na maarifa juu baba.
Una akili na maarifa juu, sio maana ulichokifanya pale unakiona kiko sahihi.
Ndio baba. Wewe umeona nimefanya nini?
Yaani mwanangu nimekupanga fresh kabisa, nimekwambia mwanangu, twenzetu kwa shemeji yako. Tukifika pale, mimi wakati nazungumza naye, wewe kama kawaida yako unapiga zile back vocal kama za Alikiba. Piga back vocal, yaani maana yake una ni papu kwenda juu. Safi kabisa, tumeyapanga fresh. Unafika pale mwanangu, wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza mimi kuniponda. Unanipiga dipping, shemeji huyu ana hela
Anakupiga back, napiga back, napiga back vocal kama za Alikiba Kenya vile nakuzimia mic.
Ah, kwa kama kunizimia mic sio kuniponda, sio maana yake.
Hivyo yule mtoto unamchukuliaje? Unamuona boya yule?
Mimi namchukulia poa poa tu.
Ah, mtoto kasoma yule, anahitaji mambo taratibu. Baba umeambiwa unafikiriwa. Subiri kwanza, mtoto wenyewe ulikuwa unamuona, you know shemeji, you know something go about si techno, si ni nini. Wewe ulikuwa unaonaje vile vitu?
Mimi nakwambia namchukulia fresh tu. Ulichotakiwa wewe hapo sio kuangalia elimu yake. Yaani wewe utakiwa kunipump to going up to the stage of the material.
Sasa baba, mtoto
Sio kuni Moving down, dipping, leasing. Umeharibu.
Sasa nimekukandamiza na unaleta mambo kama yule naye mtoto mwenzako, manake ile down yule you know.
Umenikandamiza.
Sikiliza nikwambie Sultana Vingunguti. Ili picha baba la Kichina. Na kama la Kichina lazima ujue zile master. Sasa yule mtoto tumekutana na master. Baba umepangwa umepangika. Sasa unataka kukata kabla ya kona. Tulia, umeambiwa ufikiriwe baba, mambo mazuri hayataki haraka shehe.
Ah, au sio? Kwa hiyo ndo tunakomoana, si manake?
Ukitaka uanisi lazima ukane urijari.
Sasa baba, sasa nataka nikuulize swali.
Yaani utakutana nayo hii ya kichwa.
Nataka nikuulize swali. Kwani naikubaliwa ni mimi au nakubaliwa? Si mimi ndo nakubaliwa? Naikataliwa ni mimi au wewe? Mimi si ndo naikataliwa?
Ulinipeleka nikafanya nini sasa?
Wewe ulitakiwa ufike pale upige baki voko yani. Yaani wewe ulitakiwa pale mtoto ndio ile, oh baby, si kitu gani? Oh unatia tu zile sound, ah mwanangu hela anayo mshikaji, yuko vizuri, wewe kubali kaa naye fresh ni.
Mtoto.
Ndio ulitakiwa iwe hivyo.
Mtoto.
Lakini sema fresh. Mimi kuna kitu kimoja nimejifunza. Ila baba, ukijiona umekaa na demu wako afu mimi nimeingia pale, yale madudu yako unafanya pale, mimi nafanya mara 10 yake. Yaani nitakuharibia wewe. Kwanza nikifika pale mimi siulizi. Nda kinaambia dada, karibu bwana shemeji yako. Naambia dada, huyu mhudumu wa baa na jioni anakwenda kwa mwindi kufagia, kufua na kupiga deki.
Hizo sasa unazoleta wewe fukunyu na chokochoko na usda na kiroho kwatu, roho mbaya.
Bora niwe kwatu.
Kwa sababu wewe si ushanipanga kabisa eti wewe nikikukuta si nini nini, hasa nami utaniona na boya unanikuta ninakwambia kabisa Sultani huyu shemeji yako si kimeenda uniharibie au kwa hiyo unataka tuharibiane eh?
Mimi uniti, mimi nitakukuta. Mimi uniti ya nini? Mimi nitakukuta mara ngapi mimi nakukuta bwana? Kama unabisha tupinge.
Ah, tutakutana tupinge.
Dogo njoo kate.
Njoo ukate dogo tena ukate vizuri kabisa.
Sasa Naomi, nimekuita hapa we mwanangu. Usiku ule unagonga hapa, mama anakufungulia mlango, mimi nakufungulia, wakati mwingine unalala huko huko. Basi hata kama kuna kamtaji huko umekaanzisha, wewe unarudisha hata mafao nyumbani. Ni ushauri tu lakini. Au unaonaje mwanangu eh?
Sasa anko, na mimi nina ushauri kwako.
Sasa hapo ndipo mambo napopenda. Nimekwambia mimi na ushauri, kumbe na una ushauri. Sasa hapo ndo tunaushauriana. Sasa tuangalie ushauri lako na shauri langu, alafu tuangalie jinsi gani tunaweza tuka make project.
Ushauri wangu mimi nilikuwa naona pale uhame. Sababu yani unanibana anko, sina amani. Yaani sili nikashiba, soge nikatakata. Unanisema kila kukicha. Uhame.
Kwa hiyo yani wewe unavyojua kabisa kama mama yako amezaliwa na baba mwingine ndio waliachaga ile nyumba, yani unataka kunifanyia kama kuni nani hivi kunitenga. Unataka kunifanya kama kunitenga yani. Yaani wewe hapo mama yako yani alipokuwa baba yako, babu yako na mama yangu mimi ni baba mtoto na baba, na mimi hapa unavyoniona na mama yako ni tumbo moja. Kwa hiyo sisi hapa ni damu moja yani. Sio unazungumza kwa sababu wewe mtoto na mimi nitatengwa, mimi sitengwi. Hii nyumba mimi mwenyewe vile vile nahusika. Na kukushauri kwangu sio kama eti kuna ulazima sana. Hamna ulazima. Wewe mwenyewe unaweza ukaamua utafute kazi au usitafute kazi, haya ni maamuzi wewe na mama yako. Nimekushauri tu.
Au mimi nikitoka vile wewe nakuma sana eh?
Hamna lolote, wewe endelea tu na shughuli yako. Mimi basi sitaki sikushauri tena na swala singili chochote.
Au basi siku moja nawe nikuchukue. Leo twende.
Nenda na mama yako huko wewe unichukue.